Saa 8:30 usiku kwa saa za Korea Kusini, bunge la nchi hiyo limeendelea na kikao chake huku wabunge 190 wakiwa ndani wakiapa kuzuia jaribio lolote la kulivunja bunge kufuatia tangazo la sheria ya kijeshi kutoka kwa Rais Yoon Suk Yeol. Mapema maafisa wa kijeshi waliokuwepo ndani ya jengo hilo waliondoka, lakini wabunge wamesema wataendelea kubaki ndani kama tahadhari. Katika hotuba ya ghafla usiku, Rais Yoon alitangaza sheria ya kijeshi, Martial Law, akisema inahitajika ili kuilinda nchi hiyo dhidi ya vikosi vya kikomunisti vya Korea Kaskazini na kuondoa vipengele vya kupinga serikali. Mara baada ya tangazo hilo, milango ya bunge la nchi hiyo ilifungwa na mamia ya waandamanaji walikusanyika nje wakipaza sauti, hapana, hatutaki sheria ya kijeshi na pinga udikteta. Viongozi wa upinzani waliitisha kikao cha dharura na saa 7 usiku wabunge wote 190 waliokuwepo walipitisha azimio la kuzuia tangazo hilo. Maandamano yameenea kote Seoul huku wanafunzi wa vyuo vikuu na raia wengine wakipinga hatua ya rais. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jun Seng Lee alisema amefarijika na hatua ya bunge, lakini alisisitiza kuwa hali bado ni mbaya. Mwanafunzi mwingine Ju Yehong alisema kuwa hatua ya rais ni isiyotarajiwa kabisa katika karne ya 21. Raia mmoja wa Korea Kusini alisema rais anajaribu kuzuia uhuru wetu. Hali hii inatisha na inafanana na Korea Kaskazini. Spika wa bunge Woo Won-shik amewasilisha rasmi taarifa kwa rais na Wizara ya Ulinzi kuhusu azimio la bunge. Kisheria, Rais Yoon sasa anatakiwa kufuta sheria ya kijeshi, lakini hakuna majibu rasmi yaliyotolewa hadi sasa. Licha ya kura ya bunge, jeshi la Korea Kusini limesema litadumisha sheria ya kijeshi hadi pale rais atakapoifuta yeye mwenyewe rasmi. Wabunge wameamua kubaki ndani ya ukumbi wa bunge wakihofia hatua zaidi kutoka serikalini. Mgogoro huu wa kisiasa ni mtihani mkubwa kwa uongozi wa Rais Yoon ambaye uongozi wake umekuwa ukikosolewa. Korea Kusini na ulimwengu wote unafuatilia kwa karibu matukio haya ya kihistoria. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.